Burn, burn, fire burn, fire burn, burn, burn. Kalesa Polite.
Hey, bro, umenikumbusha zile enzi za more fire, more fire, more fire, more fire.
More fire, more fire. Kila mtu ana yake manze.
Usiseme ulitoa hiyo ngoma hapo.
Ah, si mimi.
Ama kwale huko fulani.
It's not me. Nilikuanga hapo actually, we have something cooking with Ukoo Flani, my guy.
Acha hizo.
Yes, sir.
Kabla nikuje niulize mbona umefanya kazi na wasanii wa kitambo na umeacha wasanii wa kina Fathermoh.
Magwiji.
Tuanze kwanza kujitambulisha. You're watching, kwa everybody watching the show right now pale nyumbani.
Yes.
Wewe unajiintroduce aje kwanza kwa mrembo wako pale?
Kwa ma fans wangu, my people, my family, kila mtu nasemanga BmixxNation Watagwan. Alafu wanajibu Watagwan.
What a gwan!
So nikisema BmixxNation Watagwan unajibu?
What a gwan.
Bas ndo hiyo.
I say, mimi ningejibu Arena 254 right now tuko hapa tunawasha moto kabisa kama vile fire burning, au sio?
Kabisa lazima iwake.
Right now, karibu sana bro.
Shukran manze.
So BmixxKE, mbona BmixxKE?
Yes.
Wewe ni DJ nini?
Hapana, BmixxKE. BmixxKE is a B, my first name is Brian. And then Mix, my second name is an M. And then I do a mixture of different genres. Unacheki. So no, kiasi kiasi umesikia ni reggae. Ngoma ingine nitawachezea kiasi kiasi utasikia ni ka hip hop. Kiasi kiasi unaweza kaa hivi usikie niko na kiafro. Kiasi kiasi unashindwa ni ki classic jazz hivi hivi, so nawachezea mixture pale.
Unajua I'm sorry kidogo kwa watu ambao wanacheki show, tuko kwenye national television.
Bana.
Karibu niseme vile umesema Brayo na wa mix, na unajua Kevo na Brayo vile wafanya.
Wacha.
Anyway, tuambie about your musical journey. Mbona uliamua mziki na ulianzia mziki wapi?
Mziki nimekuwa nikifanya for a while. My first time kuingia kwa studio was in 2015. Na nikaingia 2015 but haikutoka. Ngoma ilikuja eventually, my first project kuja kutoka ilitokanga 2019. Na mziki kwa nini? Kwa sababu mziki imekuwa ndani yangu. Si ile kitu ati niliamka nikasema, you know what? Naona ni kama naweza andika lyrics. Ah ah. Sikuamkia hivyo nikabahatisha. Tangu nikiwa mtoi hadi nikiwa Raimani nilikuwa naendanga hizi ma talent shows. Talent shows naenda na perform ngoma za kina TI, akina Kenrazy. Na wase wanabambika. Fast forward ukifika high school nilikuwa MF na madrama, sikuwa na hata hizo vitu. Ile kumingle mingle na wase interactions kiasi kiasi nilikuwa sana na perform ya ngoma za kina Eminem, akina Lil Wayne. Naona wase wana nice. Kiasi tukaform ki group tukaanza kuandika mistari. Tumeandika mistari tukiwa pale high school. Tukasema tukimaliza tutafika studio. That was 2015 sasa. Tumeingia studio, tumeenda tukarecord the first track lakini haikutoka kwa sababu tulikuwa tunajua vile 2015.
25th hapo uko shule gani?
2015.
Uko like, no, not the school itself, like as uko level gani ya
2015 ndo nilikuwa namalizia high school.
high school?
Yeah.
Sasa ndo nilikuwa nataka kuuliza mwalimu wa math na mzazi alikuwa anajua. Juu mnalaumu sana mwalimu wa math.
Mwalimu wa math, by the way, shout out to Mr. Mtembei kwa sababu alikuwa msee wangu mbaya sana, but kwa shule kwa walimu hawako wanajua. Lakini my mother alikuwa anajua tangu nikiwa Raima. Nilikuwa nimemwambia, by the way, mom, mimi nataka kuwa msanii nikikuwa mkubwa, either msanii ama actor. Akaniambia, you know what, wewe focus kwa studies kwanza. Ikifika hiyo time ukishamaliza masomo tutajua, lakini sasa masomo inaishanga kweli? Haiishangi.
Masomo lazima inaendelea, sio?
Iendelee.
As long as you live. Tuambie about your musical journey in terms of projects zile umefanya hadi kufikia saa hii.
So my first project kutoa ilikuwanga inajiita Throne. That is in 2019. Throne nikatoa ilikuwanga the lead single to my album. Inajiita Throne pia. Hii nimevaa hapa.
Oh, I see.
Yeah.
Oh, looking so nice, man.
Ndio hiyo sasa. So hiyo ndio ilikuwanga my first track na immediately venye nilitoa hivi nilifanyanga launch, unacheki? Hiyo launch ikipropel, ikaipush, ikafanya watu wakaona nye this guy is serious. Na nilikuwanga na very dope marketing campaign. Ikapush, ikasonga, ikafika mahali ilifika, nikakaa after a while nikawatolea ingine No Lies. After No Lies bado 2019, fast forward saa 2020 nikatoa What Did You Mean? 2021 nikatoa Fireburn. Una realize nimekuwa nikitoa moja moja, lakini kwangu juu ya kupenda kwangu ni ile design nyambia mafans album inakuja, lakini behind the scenes unajua unaongojea producer afanye magic yake.
Yes.
Anakuambia, kiasi nipe time, nipe time. Anaenda anafanya kazi kiasi kiasi files zimekuwa corrupted.
Unasema yani sasa ni umejitolea, umeingia kwa usanii, the first challenges umepata, umerecord, track zinakuwa corrupted. Inabidi
Okay, I'm sorry to cut you short. Let me ask you about this. Do you think current music industry, producer ndo ako na nguvu nyingi ya kufanya msanii atoke ama ni msanii ana nguvu zake za kujifanya yeye atoke?
hapana. Si producer kwa na nguvu ya kufanya msanii atoke. Ni wewe mwenyewe ndo utajitoa. Usiongoje mtu mwingine akuja kutoe.
Sasa what if files zimecorrupt kama vile producer amecorrupt files zako?
Sasa unaona venye files zili corrupt. Kama ningekwanga mimi mwenyewe sina ile passion na ile zeal na persistence ya kuendelea, ningesema my guy, nimechoka.
I see.
Unacheki, lakini nikajisemaje? Tuirecord tena. Tukairecord, nini, files zikapata ransomware mara ya pili. Nikasema nini, tuingie booth tena mara ya tatu, tumerecord. After kurecord, producer akaenda MIA. Ndio maana from 2019 kunako ka gap inakuja kutoka 2023 the album, kwa sababu after producer MIA nikajiambia, hey, siwezi kaa hivi, nikapata producer mwingine. Luckily enough nikakutana na producer wa Khaligraph Jones, Vince on the Beat, tukafanya naye kazi Chasing Dreams, ni yeye alifanya mixing and mastering na Killmonger kwa the album. Kukutana na hiyo journey ya kukam ikanipiga motisha ya kuendelea. So finally album ikakuja ikatoka 2023 this year. Na that's the journey.
If never giving up was a person, ingekuwa ni wewe. Lakini sasa juu umetaja umefanya kazi na producer wa Khaligraph Jones. What's your future project? Tutamuona pale ndani ya Khaligraph Jones ama ilikuwa ni producer wake tumefanya naye kazi?
Sasa mimi ndio nikienda nimemtafuta kama msanii kimimi na yeye ni producer kiyeye.
I say.
Hatukwanga tumeenda kutafuta kwa sababu ati ana work na Khaligraph.
Najua Khaligraph Jones ni one of the artists ako kwenye line yako ya I might do something with him.
Ako kwa Khaligraph Jones, Nyashinski, hao watu ni watu nimesema inshallah ikijipa tufanye kazi. Na hata tukiendelea zaidi pia nataka kufanya hadi kazi na kina Kendrick wewe. Wewe. Ogopa.
Sawa, so wachana na wale wenye tunasema ikijipa. Ni wangapi ambao tayari umepanga kazi nao ambazo zinakuja, ambazo tunazitarajia in terms of collabos?
Well, sipendangi kusema, lakini ikiwa lazima niseme, ndo nakwambia.
Iba siri, hapa ni Arena 254.
Na nilianza nikiwaibia siri, nilikuwa nimeanza nikiwaibia siri nikawaambia kwa lineup kuna hiyo project actually mbili uko fulani.
Sasa unajua hakuna show ingine zaidi ya hii.
Niko na a track yenye imetoka as we are speaking with an artist anajiita Papi Link. Niko na ingine in the works inakam. Unajua sasa zenye bado hazijaingiliwa kwa booth siwezi ongea juu nimeziandika, lakini hadi ziingie kwa booth niko na master track na naweza ongelelea zaidi.
Ah, asante, umeigusa vizuri, umegusa panapo, wanasemaga hivyo Waswahili. I say.
Kabisa.
So msanii wangu, let's talk about your social media handles. Sahii mtu akitaka kukutafuta na kupata wapi?
Mtu
Na ngoma zako anazipata wapi?
ukitaka kunipata, utanipata una search nini?
I say BmixxKE.
BmixxKE. Una search BmixxKE official kwa kila platform, utanipata. Currently as we are speaking, the album iko exclusive Boomplay na Mdundo.
I say.
Kwa sababu unachekia Boomplay alinipea deal. Alikuja akaniambia, hey my guy, umejituma sana, si ufanye hivi na hivi na si tufanye hivi na hivi. Ikajipa kiasi kiasi, Mdundo pia wakatokea wakanipea deal fulani, wakanipea album exclusive, unacheki. So iko currently on Boomplay na Mdundo, lakini all the other tracks kila mahali, Spotify hadi ukigoogle bro.
Sawa manze, karibu tena ukiachilia ngoma mpya, lakini kwa sababu ya muda tunamaliza show, lakini turn up to your camera. Sijui kamera yake iko gani? Kamera yake ndio hiyo. Kamera, that's your camera.
Gani? Hii.
Gotea wale wasee wanakucheki show manze.
Ile.
Usiangushe mbogi. Kama uko na management pia wataje.
What's up, what's up, party people? This is your boy BmixxKE in the building. I want to give up a shout out to my family, friends, fam, fans, kila mtu mwenye amekuwa akinishikilia mkono. Siwezi wataja nyinyi wote kwa sababu list itakuwa refu, lakini you know what? BmixxKE Nation, what a god. Yes, sir.
I say back to music and entertainment kama kawaida from BmixxKE. This how we do.